Ni mapema Jumamosi asubuhi na sauti iliyozoeleka inatanda kote kwenye mji mkuu wa Angola. Ni sauti yake Kabanga Dikulo katika kipindi chake cha redio.
Ora viva, ora viva, ora viva, ora viva Angola!
Tupo hewani, habari ya asubuhi Angola. Hiki ndicho kipindi kinachosikilizwa zaidi mjini Luanda. Karibu.
Este programa que é a líder da audiência.
Kwa mashabiki wa redio, kipindi cha Kabanga Dikulosi si cha kukosa. Uchambuzi wa kina kuhusu mada mbalimbali zinazogusa mioyo ya wakazi milioni 6 wa Luanda huangaziwa kwa muda wa saa 2. Luanda ni mji wenye mambo mengi tofauti. Wakati utajiri wa nchi hiyo umewatajirisha baadhi ya watu, hali sivyo ilivyo kwa idadi kubwa ya watu, na kipindi cha Kabanga Dikulo hutoa mwongozo wa siku nzima.
Neste momento estou localizado propriamente na Ponte
Niko katika daraja hili eneo la Viana liitwalo daraja la Manjano. Hapa ndipo mimi hupanda teksi za umma, ndizo hutumiwa na watu masikini kwenda kazini ama kwenda ufukweni na marafiki mwisho wa juma. Tunaziita matatu zenye rangi ya buluu na nyeupe.
Azul e Branco.
Nauli ya teksi ni kama senti 50 za euro, sawa na kwanza 150 sarafu ya Angola, lakini ikiwa huna pesa za kutosha, madereva wa teksi wanaweza kukuruhusu ulipe kwanza 100. Anaposafiri, Kabanga hufikiria kuhusu masuala anayozungumzia kwenye kipindi chake cha redio na uchambuzi motomoto wa masuala muhimu.
Sabe que Luanda é uma terra dos heróis.
Angola ni nchi ya mashujaa. Wa muhimu zaidi ni rais wetu wa kwanza Agostinho Neto. Unaona ametupa mgongo, ni kana kwamba macho yake ni ya kuangalia tu mji alikozaliwa wa Katete.
É a sua terra onde ele nasceu, Catete.
Tunaelekea kuizuru ngome ya ukoloni. Ukumbusho wa utawala wa Wareno nchini Angola uko kila mahali, lakini mashujaa wao hawana umuhimu mkubwa kwa sasa baada ya Angola kupata uhuru. Hii yote bado ni Luanda, vivutio kwa watalii kuzuru, maeneo kusikofikwa na wengi.
Cá estamos em Luanda, no município
Hapa ni Viana, mtaa ulioko viungani mwa mji wa Luanda. Naam, tuko kwenye mtaa wangu Kaop B. Hapa ndiko nilipokulia. Njoo utazame mtaa wangu.
Então vamos lá para vos mostrar como é que é o meu bairro.
Kaop B ni mtaa wa mabanda. Mjini Luanda, mitaa kama hii huitwa Musek. Takriban asilimia ya 80 ya wakazi wa Luanda huishi katika mitaa ya mabanda.
As crianças me gostam, os mais velhos me gostam.
Watu wote wananipenda hapa, wakubwa kwa wadogo wanampenda Kabanga. Ndio mtindo wangu.
É o meu quintal.
Hapa ndiko Kabanga na marafiki zake hurekodi muziki. Nyimbo kadhaa maarufu zimerekodiwa hapa. Maarufu zaidi ni uitwao Angola Está Mal, unaozungumzia kila kitu kinachoenda kombo nchini: shida katika mifumo ya elimu na afya, ongezeko la uhalifu na polisi kutochukua hatua.
Esta música Angola está mal é para retratar aquilo que se vive em Angola.
Kupitia wimbo huu ninataka watu wajue dhuluma zilizoko Angola. Si kila mmoja anaishi vyema, kuna watu wengine wanaoishi maisha mabaya zaidi.
Estamos a ver, há pessoas que estão bem e há pessoas que estão mal.
Lakini mtu yeyote anayetembelea maeneo kama haya bila shaka haishi maisha mabaya, sio? Kila mahali unakuta jengo jipya, kampuni kubwa kubwa.
O nosso país não está tão bom conforme as imagens, né?
Hatuishi kama picha zinavyoonyesha. Yote unayoyaona ukiwa Ulaya au Amerika kuhusu Angola, hizo ni picha ya maeneo machache tu ya kifahari.
As imagens que vão lá para a Europa, América, é sempre esta da Marginal.
Lakini zaidi ya yote ni kampuni ya mafuta ya Sonangol. Jengo lake linapendeza katika anga ya mji huu wa pwani. Ndiyo Dubai ya Angola.
À minha esquerda está aqui um edifício parado. Meus irmãos, o porquê eu vou explicar agora.
Upande wangu wa kushoto ni jengo ambalo unaweza kuzuru ukiwa Luanda. Kwa nini? Kwa sababu wateja hawako.
Então essas pessoas não têm condições de continuar com as obras.
Hilo linawezekanaje katika nchi yenye mafuta, almasi, dhahabu, shaba na madini mengine, katika nchi yenye miti mizuri, kahawa na mengine mengi?
País do petróleo, país do diamante, que nós temos da madeira, café e tudo mais.
Utajiri wa nchi hii ni mkubwa, lakini watu wachache ndio wananufaika. Mjini Luanda unaweza kulipa dola 1,000 ili kupata chumba cha kulala kwa usiku mmoja. Pia unaweza kutumia dola 100 pekee kununua chamcha. Luanda ndio mji ambao ni ghali sana kuishi kote ulimwenguni. Hiyo ni heshima ya kushangaza.
Vamos pagar num almoço.
Kiasi cha pesa ambacho watu hulipia chakula cha mchana hapa kimepitiliza. Familia katika mitaa ya mabanda hutumia kiasi hicho kwa wiki nzima.
Minha casa aí no coisa.
Ziara ya Kabanga inaishia eneo linaloitwa Ilha de Luanda, kisiwa cha Luanda ambacho ni rasi lakini chenye ufuo unaopendeza, mahali vijana hukutana kupumzika baada ya mahangaiko ya mchana na kufurahia jua likizama.
Quem não vem aqui, Não esteve em Luanda.
Kabanga Dikulo anaupenda mji wake licha ya tofauti zilizoko na vivutio vyake.
Isso é Luanda. Isso é a ilha de Luanda.
Hakika hayo ndiyo mambo yanayomtia moyo mtangazaji huyu wa redio.